Sisi kama Mbeya City tulikuwa kambini na bado tunaendelea na kambi kujiandaa na mashindano ya ligi daraja la kwanza ambayo msimu uliopita tulijaribu tukashindwa kupanda, lakini safari hii tumejaribu kusawazisha makosa ya msimu uliopita kwenye sehemu zote, na imani yangu ni kwamba msimu huu tunaweza tukawa kwenye mazingira mazuri ya kupambana na kupandisha timu kwenda ligi kuu. Kwa hiyo tumekuwa kambini kwa muda maeneo ya nje ya Mbeya, tumerudi kwa sababu ya mchezo wetu wa siku ya Mbeya City itakayofanyika siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Sokoine, lakini sherehe hizo zitaambatana pia na mchezo wa kirafiki, mchezo ambao pia utakuwa ni moja ya kipimo kabla ya kuanza kwa mechi za ligi daraja la kwanza. Ni vizuri nizungumze kwa upande wa timu. Tumefanya mazoezi ya kujiandaa, tumecheza mechi kadhaa za kujipima nguvu na kuona uwezo wetu na udhaifu wetu kabla ya kuanza kwa ligi uko wapi, na nina imani kabla ya kuanza ligi, baada ya mechi ya Jumamosi tutacheza mechi nyingine ya kirafiki ya pili. Wakati tunakwenda kuanza ligi baada ya kutangazwa ratiba, imani yangu, wenzangu, wasaidizi wangu, lakini na wachezaji kwa ujumla wao ni kujaribu kucheza kwa weledi, kupambana kiufundi, kimbinu na kuona tunapandisha timu kwenda ligi kuu. Malengo ya timu zote daraja la kwanza ni kupandisha timu zao, lakini kwa upande wetu sisi tumejiandaa kuhakikisha tunalifanya hilo kwa msimu huu. Kifupi nizungumze, tutacheza mechi ya kirafiki siku ya Jumamosi kwa ajili ya ile sherehe, lakini pia utakuwa mchezo mzuri wa kujipima nguvu kwa sababu tunacheza na timu inatoka nje ya nchi. Imani yangu tutacheza vizuri na mapungufu tutakayoona tutafanya masahisho ya mwisho kabla ya kuanza ligi kama ambavyo itatangazwa na vyombo vyetu vya nani na wasimamizi wetu wa ligi.